Tarehe 24 ya mwezi Agasti mwaka 2021 ilikuwa ni siku kubwa sana katika soka la Tanzania. Aliyewahi kuwa afisa mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara alitangaza kuhamia katika klabu ya Yanga katika mahasimu wao wakubwa zaidi, klabu Young Africans, na akapata nafasi ya kuzungumza kwenye hafla ya kuhamia upande wa pili wa shilingi wa klabu kongwe nchini Tanzania. Manara anasema kuwa kitendo alichokifanya ni sehemu ya kazi kwa maana ya professionalism. Kabla ya bwana Manara kuajiriwa Yanga kama msemaji wao mpya ndani ya klabu ya Young Africans, tunafahamu kumekuwepo na sintofahamu ya waajiri wake wa zamani klabu ya Simba katika mzozo wake na Simba Sports Club. Baba wa Haji Manara, Mzee Sunday Ramadhan Manara, ambaye ni mchezaji wa zamani na mpenzi wa klabu ya Yanga, aliwahi kunukuliwa na chombo cha East Africa Radio akisema kuwa mimi binafsi nafurahi mzozo unaoendelea kufukuta baina ya Manara na Simba Sports Club. Oya, baada ya Manara kuhamia rasmi Young Africans, leo nimekuandalia makala inayoangazia mambo 7 yanayotarajiwa kutokea kutokana na kitendo cha msemaji machachari Haji Sunday Manara kuhamia ndani ya Young Africans Sports Club. Jambo la kwanza ni kuendeleza mzozo wa kibiashara baina ya Azam Media na Simba Sports Club. Katika siku za hivi karibuni, kuliibuka mvutano baina ya kampuni ya Azam Media na uongozi wa juu wa Simba Sports Club. Mzozo huo ulitokana na kitendo cha Azam Media kumtumia Haji Manara kibiashara, kitendo ambacho kilitafsiriwa na viongozi wa Simba Sports Club kama hujuma za kibiashara. Haji kuhamia Young Africans Sports Club huku Azam Media ikiwa na mkataba wa kibiashara na Yanga huenda kukazorotesha zaidi uhusiano baina ya taasisi mbili za Simba Sports Club na Azam Media. Kumekuwepo na taarifa za kidukuzi ambazo nimezipata ambazo zinaeleza kwamba Azam Media na Simba Sports Club ni kama hawako kwenye mahusiano mazuri, na taarifa za kidukuzi zinaeleza Simba Sports Club wako kwenye mazungumzo na kampuni ya DStv kwa ajili ya kuweza kuonesha coverage ya tukio lao kubwa la Simba Day kama ambavyo taarifa za kidukuzi ambazo nilikuwa nimezipata. Kwa hiyo kitendo cha Haji Manara kuhamia ndani ya Yanga binafsi naamini kitaendelea kuongeza mzozo mkubwa sana wa kibiashara baina ya Azam Media pamoja na Simba Sports Club. Jambo jingine ni kutokuaminika ndani ya Young Africans Sports Club. Kwa mujibu wa Haji Manara mwenyewe, amenukuliwa akisema kuwa yeye ni professional na kitendo chake cha kuhamia Yanga ni swala la kazi zaidi. Kama ambavyo Senzo alivyohamia Young Africans Sports Club, Haji akiendelea kusema kuwa atafanya kazi mara 10 zaidi alivyokuwa akifanya kazi ndani ya Simba Sports Club. Tafsiri yake ni nini? Hii haimaanishi kuwa ataaminika. Wengi wanachukulia kitendo cha Haji kuhamia Yanga Sports Club kama sehemu ya kuyaendesha maisha yake yeye. Haji ameshaonyesha kuwa anazo rangi mbili tofauti. Kwa kawaida hakuna rangi mbili zinazoaminika. Kama ni kijani, ni kijani tu. Kama ni njano, ni njano tu mzee, au sio? So kitendo cha Haji kuonekana kwenye rangi mbili naamini kinaweza kuwa kinaendelea kuibua maswali mengi sana miongoni mwa mashabiki wa club Young Africans kutoka jiji la raha na karaha, jiji la maji chumvi la Dar es Salaam. Jambo jingine ni hofu kwa wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club kuhusu mchezaji Luis Jose Miquissone. Kwa mujibu wa klabu ya Simba Sports Club, mchezaji Luis Jose Miquissone ameuzwa katika klabu ambayo haikuweza kutajwa. Taarifa kutoka nchini Misri zinaeleza wazi kuwa Miquissone amesajiliwa na klabu ya Al Ahly. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni kumeibuka tetesi kuwa Miquissone atasajiliwa Yanga Sports Club akitokea Al Ahly kwa mkopo. Kama kwa Manara imewezekana, huenda wapenzi wa Simba Sports Club wakajenga taswira ya hofu zaidi juu ya tetesi hizo, kwa sababu Haji Manara ameweza kwenda Yanga. Lakini kumekuwepo na mahusiano ya karibu sana baina ya Senzo Mbatha Mazingisa pamoja na kocha mkuu wa klabu ya National Ahly kwa maana ya Pitso Mosimane. Na kama unakumbuka uwepo wa Senzo wakati akiwa anaitumikia klabu ya Simba kulitengeneza mazingira ya karibu sana ya kuweza kumwezesha yeye kutimkia ndani ya klabu ya Simba, tofauti na klabu ya Yanga ambao ndio walitajwa mwanzoni kabisa kuweza kumhitaji Luis Jose Miquissone. So hii ni taarifa ambayo wewe kama mdau unapaswa pia kuweza kuifahamu na kuichukua kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Jambo lingine la nne, in fact, ambalo naamini litatokea ni kufanya msimu ujao wa ligi mwaka 2021 2022 kuwa ni wa ushindani zaidi. Kitendo cha Haji kutamka kuwa Yanga Sports Club watapigania taji la msimu ujao kuwa taji la 28 la ligi kutowafanya Simba Sports Club kuamka zaidi ili kuonyesha kuwa wao ni wababe zaidi katika soka la Tanzania kwa miaka ya hivi karibuni. Na mimi naamini binafsi hicho kitendo chu kinaonekana kuweza kutengeneza hamasa kubwa sana kwa wachezaji wa klabu ya Yanga, na ndio maana Saido Ntibazonkiza aliweza kumpokea kwa ndelemo na vifijo Haji Manara kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwa kuweza kumwambia karibu sana Manara. Though ni kama walikuwa wanapokea yale maneno ya Haji Manara kwenye mazingira ambayo alikuwa anayazungumza kama alikuwa anawakata hivi, na ndio maana hata mashabiki wa klabu ya Yanga ni kama wameweza kumpokea kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Jambo la tano ambalo naweza nikasema litatokea baada ya Haji kuondoka, kuaminiwa zaidi kwa intelijensia ya Simba Sports Club. Inawezekana vipi Simba Sports Club kushindwa kuifunga Yanga hii mbovu yani? Alisikika shabiki mmoja wa Simba Sports Club akilalama. Kitendo cha Simba kushindwa kuifunga Yanga Sports Club katika miaka ya hivi karibuni kuliwafanya Simba Sports Club kumtafuta mchawi. Haji Manara akawa mhanga kwa kudaiwa kuihujumu Simba baada ya kudaiwa kuonekana na kushirikiana na viongozi wa Yanga Sports Club katika kuweza kuihujumu timu. Kitendo cha Haji kuhamia Yanga Sports Club kunaifanya intelijensia ya Simba Sports Club kuonekana kuwa ipo makini zaidi baada ya zile taarifa ambazo zilikuwa zikionekana kuzungumzwa kuweza kujitokeza na hatimaye kama unaonekana zimeweza kuwa hivi. So ni kama tunatoa heko na hongera kwa intelijensia ya klabu ya Simba kutokana na kile ambacho wao walikibaini. Jambo jingine ambalo litatokea baada ya Manara kuhamia ndani ya klabu ya Simba kwenda Yanga, Simba Sports Club na Yanga kufanikiwa kibiashara zaidi. Kuongezeka kwa ushindani zaidi msimu ujao kutavifanya vilabu vya Simba Sports Club na Yanga Sports Club kufanikiwa kibiashara. Kivipi? Lakini pia katika mapato yatokanayo na teknolojia, Yanga Sports Club itanufaika zaidi na Haji. Hata hivyo, Simba Sports Club nao hawatakubali kushindwa na Yanga Sports Club mtandaoni, hivyo kuifaidisha vilabu vyote viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona hiyo sura namna ambavyo inaonekana kuzungumzika na mazingira yake ambavyo yanaonekana kuwa. Jambo jingine ambalo litatokea ni sura mpya, tamasha la Simba Day na kilele cha wiki ya mwananchi. Naomba tusikilizane vizuri sana hapa. Katika wiki ya hivi karibuni, Haji Manara amekuwa nembo katika tamasha la klabu ya Simba Sports Club maarufu kama Simba Day. Kitendo cha Haji kwenda Yanga Sports Club inamaanisha kuwa Simba Sports Club watamtumia mtu mwingine katika kazi ya aliyokuwa akiifanya Haji. Kwa upande wa Yanga Sports Club, wao watamtumia Haji kikamilifu katika tamasha lao la kilele cha wiki ya wananchi, kwa maana tarehe 29 mwezi Agosti ya mwaka wa 2021. Ebane, hayo ni mambo saba yatakayotokea baada ya Haji Manara kutangaza kuhamia Young Africans, kama ambavyo nimeona pia kuweza kuyapitisha na kuyapitia kuja kwako wewe mtazamaji ambao unaendelea kutizama kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Jambo gani jingine ambalo unaamini huenda likatokea na inawezekana kutokana na ufinyu wa fikra sijapata nafasi ya kuweza kulijadili na kuweza kuliweka kwenye mambo yangu saba ambayo naamini yatatokea baada ya Haji Manara kuweza kuhamia ndani ya club Young Africans? Niachie maoni yako hapo chini.
Hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona vitu nilichokuwa nacho. Kwa lazima niwashukuru sana. Sasa kuwashukuru huku nitawalipa nini zaidi ya kufanya kazi kwa kujitolea 100%? I promise katibu, ndugu yangu katibu, nakuahidi utafurahi na kamati yako ya utendaji yote. Nitashirikiana na wenzangu hawa kina Nugas kutengeneza kitu ambacho Watanzania hawatakuja kuamini. I promise baada ya Disemba hii Yanga itakuwa ni kila kitu. Kwanza nataka kitu cha kwanza kufunika stori za timu nyingine.
Sababu mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana, hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu, kuna watu wamefanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa. Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika, ile tukio lao halifanyiki tena. Kama Yanga ilikuwa na wacharura, wao sita wacharura, wao sijui hata, yani inasubiri kufanya. Bahati nzuri